Karibu tena Movie Recap Swahili. Movie inaanza na kijana mmoja anayekwenda kwa jina la John. Alikuwa anamwambia rafiki yake Slow kwamba ajiandae ili waende wakaonane na rafiki yao waende kucheza basketball. Basi wamecheza zao basketball na walivyomaliza wenzao wote wakawa wameondoka. Kasolo John pamoja na Slow walikuwa wamebaki pale. Slow akamwambia mwenzie kwamba oya, sikia, twenzetu upande wa pili wa mto ili tukaangalia yale majengo ya kifahari, kwa sababu upande wa pili kulikuwa ni kwa matajiri kinyama. Lakini Slow pamoja na John wenyewe walikuwa wanaishi uswahilini, yani maeneo ya kimaskini kinyama. Lakini shida waliokuwa nayo pale ni kwamba walikuwa hawajui ni namna gani wanaweza kavuka ule mto. Sasa wakawa wamemuona mtu mmoja akipaki boti lake ufukweni mwa ule mto. Sasa wakaamua kuliiba lile boti. Wakati wanaendelea kutembea mtoni, wakaona majengo ya kifahari nini, nyumba za kishua kinyama. Rafiki yangu walitamani sana yale maisha, kwamba sasa natamani siku moja na mimi nije niishi maisha kama haya. Na muda huo wakawa wanaona vijana wanaruka ruka kwenye maji nini, wana dive. Lakini mshikaji mmoja kata anaruka akamrukia mtoto wa kike. Sasa yule mtoto akaanza kuzama bwana. John ikabidi arukie kwenye maji haraka kwenda kumuokoa yule msichana. Na bwana Slow yeye akasogeza boti ili amuokoe yule mtoto. Na huyu mtoto aliitwa Patricia. Basi Slow pamoja na John wakamchukua Patricia na kumpeleka kwa baba yake Frank. Mzee alishukuru sana washikaji kumuokoa mtoto wake. Na bwana Frank sasa akawakaribisha Slow pamoja na Frank nyumbani kwake. Basi wakatoka pale na kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa mshikaji. Walipofika walishangaa kuona kwamba jamaa alikuwa ni tajiri mbaya, ni nyumba yake ni ya kifahari ile kinyama. Frank akamchukua mtoto wake na kumpeleka chumbani kwake kwa sababu mtoto alikuwa kama kapagawa hivi unajua. Na muda huo huo tunaona bwana John akamuona demu mmoja mkali vibaya mno anaitwa Elizabeth. Na huyu Elizabeth alikuwa ni mtoto mkubwa wa bwana Frank. Na alishangaa kuwaona wale washikaji wawili nyumbani kwake. Na muda huo bwana Frank akawa ametokea akiwa ameshika nguo ambazo zimekauka, maana si waliingia kwenye maji na nguo zao walizokuwa wamevaa. Mshua akawapa nguo na kuwaendesha kuwarudisha nyumbani bwana. Siku inayofuata sasa Elizabeth pamoja na baba yake wakaamua, narudia hapo, wakawa wamempokea mgeni ambaye ni bibi yake Elizabeth. Amekuja hapa kwa ajili ya mapumziko tu ya siku kadhaa yani. Na Elizabeth alionekana akiwa na huzuni sana na reason haikujulikana kwamba kwa nini ana huzuni muda wote. Na muda huo bibi akaanza kumkera Elizabeth akimuuliza kwamba ni chuo gani ambacho umechagua na unataka ukasome. Na mshua alivyoona kwamba bibi anamkera binti yake, ikabidi amwambie mama, mama, hebu muache kwanza. Atajua yeye mwenyewe ni chuo gani anataka akasome. Lakini ukimpa pressure kiasi hiko utakuwa unamtoa kwenye reli. Na Frank akasema kwamba pia nimeamua kuuza hii nyumba. Na Elizabeth akafurahi sana kusikia baba yake anataka kuuza ile nyumba. Lakini mama yake na Frank akasema we, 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 haiwezekani. Ambia kama mnataka kuondoka hapa basi ajilini mtu ailinde hii nyumba, lakini hii nyumba sio ya kuuza. Upande wa pili tunamwona John akiwa na baba yake wa kambo pamoja na mama yake, na wakizungumzia pia ni chuo gani anataka kwenda kukisoma. Na John akamwambia baba yake wa kambo kwamba mimi nimeapply chuo cha sanaa, nataka nikawe mwigizaji. Baba yake akamwambia wewe unaenda kusoma nini ujinga huo? Lakini bi mkubwa sasa mama yake na John akamwambia kwamba hongera sana mwanangu, ninauelewa na uamini uwezo wako wa kuigiza. Sasa ukijiunga na chuo cha kuigiza utakuwa umefanya kitu kizuri sana. John akainuka na kwenda kumkumbatia mama yake, ni kumshukuru kwamba mama amemsupport. Sasa baadaye tunamuona John amekutana na marafiki zake akiwepo Slow na wengineo. Na akawa amegundua kwamba hawa washikaji wana plan kwenda kumuibia Frank, kwenda kuvunja kwenye nyumba ya Frank na kuiba. Lakini sasa mpango mzima umechorwa na Slow. Slow si alienda na John siku ile kwenye nyumba ya bwana Frank. Lakini John akasema jamani, hiyo ni idea mbaya, wachane nayo. Lakini Slow akasema hapana, ni lazima tukamuibia yule, na watu matajiri wanapaswa kuibiwa. Na John alikuwa hana uwezo wa kuwazuia bwana, na ikambidi tu na yeye aende na wao kwa sababu ni wenzake ambao wamekuwa wakifanya kazi za wizi kwa pamoja kwa muda mrefu, ingawa hata alikuwa hakubaliani nao. Sasa walipofika nyumbani kwa Frank sasa, Slow akamwambia John, itabidi wewe ukae nje sasa ili wewe unaangalia kama kuna mtu yoyote anayerudi huku ndani, kwa sababu pia wewe hutaki kushiriki wizi. Lakini John akakataa, naye akaingia ndani kwenye ile nyumba na wao pamoja yani. Basi wakaanza kuiba vitu vya thamani mle ndani. John alivyoingia chumba cha Elizabeth akaanza kuangalia vitu vyake. Hakutaka kuiba mshikaji, kwa sababu alikuwa anampenda yule demu ghafla. Unajua ile wanasema love at first sight. Alivyomuona tu siku ya kwanza kama ameanza kumtamani. Lakini bwana Slow akatokea bwana akiwa ameshika bastola ya Frank ambayo ameipata kwenye ofisi ya Frank. John akamwambia, oya mwanangu, hebu rudisha hiyo bastola rafiki yangu.
Haina msaada wote, itatuingiza kwenye matatizo hiyo. Lakini bwana Slow akakataa, wakawa wamebishana sana muda ule. Lakini wakati huo kwa bahati mbaya Frankie pamoja na mabinti zake wakawa wamerudi nyumbani, na Frankie akawa amegundua kwamba kuna taa ziko on, akawa ameshtuka sana. Ikabidi awaache mabinti zake kwenye gari na amue yeye kwenda ndani kuangalia ni nini kinachotokea huko ndani. Lakini muda huo sasa, yani John pamoja na Slow wakawa wameshtuka kwamba Frank ameingia huko ndani. Ikabidi watoroke haraka na kukimbia bila kukamatwa, bahati nzuri. Sasa bwana Frank ikabidi apige simu polisi, na polisi wakawa wamekuja pale kuja kuangalia ni nini kimetokea, kwa sababu alikuwa ameibiwa tayari. Siku inayofuata tunaona John anapata barua kutoka chuo alicho apply, na anajua kwamba chuo amekubaliwa, amepata nafasi ya kujiunga na hicho chuo alikuwa anataka cha kwenda kuigiza bwana. Mama yake anamshangilia kweli mwanae pale. Bwana, siku zimepita nyingi sana na bwana John tunaona ameanza kwenda chuoni sasa. Ndo siku yake ya kwanza kwenda chuo. Alikuwa very excited yani, kwa sababu unajua unaenda kufanya kitu ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mrefu, kwa mara ya kwanza unaenda. Ndo yeye sasa. Alivyoingia darasani alishangaa kumuona Elizabeth. Alishtuka sana na akawa muoga, akawa na furaha. Yani alikuwa na vitu vyote kwa wakati mmoja, hajui kwamba act vipi. Tunaona baadaye John akaamua kwenda kuongea na Elizabeth. Akaanza kumkumbusha kwamba mimi ndo niliyemuokoa dada yako, sijui nani na nini, unajua ile. Lakini alimuona Elizabeth akiwa na huzuni sana. Sasa wakati anaondoka kutoka chuo akakutana na mshikaji mmoja hivi ambaye alikuwa anamjua sana Elizabeth. Akamwambia, wewe, mimi Elizabeth namjua. Na siku hizi amekuwa na huzuni, anxiety pamoja na stress ya maana kwa sababu mama yake amefariki muda si mrefu, sijui mwezi uliopita tunadhani. Baadaye tunamuona John ameenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao na kuanza kuingia kwenye social media kwa sababu alikuwa anamfikiria sana Elizabeth na kuanza kuangalia social media zake na nini, kumchunguza mshikaji. Lakini upande wa pili kumbe Elizabeth naye alikuwa anafanya hivyo hivyo. So maana yake hawa wapuuzi walikuwa washaanza kupendana pendana. Lakini asubuhi Elizabeth akamwambia baba yake pamoja na Patricia kwamba aisee, baba John anasoma chuo kimoja, tunasoma darasa moja mimi na yeye. Patricia akamwambia, basi inabidi umkaribishe John kwenye siku yako ya kuzaliwa kwa sababu watafanya party hapo nyumbani kwao. Lakini upande wa pili tunamwona John akiwa anaongea na baba yake wa kambo. Baba yake wa kambo anamwambia, wewe kijana sikiliza kwanza. Bora uniombe mimi hela nikupatie, lakini uache tabia hizo za kuwafuata hao marafiki zako ambao wanakwenda kufanya uhuni. Achana na hizo tabia kabisa. John anamkasirikia mshua wake pale na kuondoka. Siku inayofuata tunamwona Elizabeth akiwa amekasirika sana baada ya profesa kumzingua mbele ya darasa bwana. Akaondoka. Na baadaye tunaona John naye akaamua kumfuata ili akaweze kumtuliza mtoto mzuri yani. Si unajua tena. Na kumwambia pole sana kwa kufiwa na mama yake. Na Elizabeth alivyosikia vile bwana akakasirika mbaya, akaamua kuondoka na kumwacha pale John kwa hasira. Siku inayofuata tunaona John akamfuata Elizabeth na kumuomba msamaha kwa yale yaliyotokea jana. Elizabeth akakubali kumsamehe, lakini pia akamkaribisha kwenye birthday ya mdogo wake pale nyumbani kwao. Basi bwana John akakubali na akampa namba yake nani? Elizabeth, ili aweze kuwasiliana na yeye sasa, kumpa maelekezo. Sasa upande wa pili bwana John alikuwa amefika nyumbani kwao. Kama kawaida yake, yeye na baba yake wa kambo walikuwa wanazinguana sana. Siku ile walikuwa wamezinguana kiasi kwamba hadi baba yake akamkunja, akambanisha ukutani. Bahati nzuri rafiki yake Slow akatokea pale akiwa ameshika bastola ile walioiba nyumbani kwa Frank, na mshua akaja kumwachia John. Basi sini na amia John akiwa ameenda kwenye birthday party ya Patricia huko nyumbani kwa kina Elizabeth, na baadaye pia anaonana na Elizabeth. Elizabeth akamchukua John na kumpeleka chumbani kwake, ili wakatulie huko kwenye utulivu, waachane na watu kule mtaani. Wakaingia zao chumbani kule na kukaa kwa kutulia. Na hapo ndipo wakawa wamegundua kwamba wameanza kutamaniana, na kesho wakaamua kwenda kupata lunch pamoja. Jamaa akaamua kumtoa out mtoto wa kike. Na tunaona baada ya muda fulani hivi bwana John akamuaga Elizabeth na kuamua kurudi nyumbani kwao. Na alipofika nyumbani alishangaa kumkuta mama yake analia sana kwa sababu mumewe ambaye ni baba yake wa kambo na John amemwacha, amempa taraka bwana. John akamkumbatia mama yake na kumtuliza na kumwambia, mama usijali, yule hakuwa mtu sahihi kwako. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Upande wa pili sasa tunamwona Elizabeth akiwa na huzuni sana baada ya baba yake kumwambia asiende kuonana na John. Anatakiwa akae nyumbani na mdogo wake Patricia kwa sababu baba yeye anasema. Sasa Elizabeth ikabidi ampigie simu bwana John na kumweleza kila kitu ambacho baba yake amempangia kwamba atulie nyumbani. Akamwambia tafadhali njoo nyumbani. Sasa bwana John akati anaenda akamuomba rafiki yake amuendeshe kumpeleka kwa kina Elizabeth. Lakini baadaye rafiki yake akamwambia, wewe achana naye huyo bwana, mwambie aje tuondoke, amwache mtoto. Basi jamaa kama kawaida mapenzi yana run dunia. Elizabeth akaamua kumtoroka mdogo wake, kumwacha nyumbani na yeye aende out na mshikaji rafiki. Basi wakatoka mpaka kwenda ku have fun huko nini, wakapiga misosi na vitu kama hizo. Baadaye tunaona John akapanda treni sijui basi na Elizabeth, wakarudi mpaka nyumbani kwa kina Elizabeth, na Elizabeth akamwambia, bwana usiondoke kwanza, tukaogelee bwana. Wakaingia kwenye swimming pool nini, wakaanza kuogelea hapo, lakini ghafla bwana Frank akawa ametokea. John ikabidi azame kwenye pool asionekane kabisa, kwa sababu aliogopa kwamba Frank angefanyaje, angemzingua, unajua. Baadaye akatoka kwenye maji na kumuaga Elizabeth na kusepa bwana. Siku inayofuata sasa John akavaa nguo kali sana za Mlimani City, afu akavaa na saa moja hivi kali kinyama, yani ya gharama mbaya mbaya. Na hiyo saa alipewa na Slow. Hii saa ilikuwa imeibiwa sehemu kama kawaida yake nadhani. Akawa amempa John aihifadhi bwana. Sasa John akaamua kuivaa ili akamuimpress mtoto mzuri, si unajua tena. Na akawa ameenda kwenye party akakutana na Elizabeth kama kawaida. Oya, wali have fun nini, yeye na mtoto mzuri. Baadaye sasa akaamua kumsindikiza Elizabeth nyumbani, wakastopishwa bwana na washikaji fulani hivi ambao walikuwa ni wezi bwana. Wakamwambia chojoeni kila kitu. Chojoa, chojoa, chojoa kuna. Sasa wakawa wamechukua karibu vitu vyote, lakini John akawa na mind hataki kutoa ile saa. Sasa wale wezi bwana wakamvuta Elizabeth na kumtandika pale, akasema tutamuua huyu usipotoa hiyo saa. John ikabidi aichomoe ile saa na kumkabidhi mshikaji bwana ili kumuokoa nani? Elizabeth. Elizabeth alipata hasira sana kwa kile kitendo kilichotokea pale na hakutaka kabisa kuongea tena na John. Akawa amempigia baba yake na baba yake akawa amefika pale sasa kumchukua. Akamchukua mtoto wake na kumwambia John, oya, tafadhali naomba ukae mbali na mtoto wangu, kuanzia leo nisikuone naye tena. Sasa walipofika nyumbani sasa, baba akanamwambia Elizabeth kwamba oya, ni marufuku kumuona tena au kuonana tena na huyo John wako. Lakini Elizabeth akakataa bwana, akamwambia baba, achana na mimi bwana. Mimi ndio nilikuwa na hasira kidogo, lakini haimaanishi kwamba simpendi. Mimi nitaongea naye kwa sababu pia tunasoma darasa moja. Babake akamwambia sikiliza, John ni maskini sana. Miaka yake yote tangia amezaliwa anaishi uswahilini tu, na wewe hakufai yule hata kidogo. Basi siku zikawa zimepita, na John akawa ameanza kuhisi kabisa kwamba Elizabeth anampotezea na hajaja chuoni pale kama siku kadhaa sasa, kwa sababu mwamba alikuwa anamsubiri sana ili amuombe msamaha. Sasa akaamua kwenda nyumbani kwao moja kwa moja, na hapo tunaona Elizabeth akawa amemruhusu John kuingia, ingawa baba yake alimkataza. Na bwana John akaomba msamaha kinyama kwa kila kitu ambacho amekifanya, na jamaa akaconfess pale kwamba ninakupenda sana wewe, nataka uwe mpenzi wangu milele na siwezi kuishi bila wewe, na kuona nikinywa maji sijui kwenye glasi, nikilala na kuota, maneno kibao ya kihuni na uongo uongo. Lakini Elizabeth naye akamwambia kwamba ujue John, hata mimi nakupenda sana. Na kuanzia hapo wakawa wameanzisha mahusiano, na walipendana sana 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 na walikuwa na furaha sana pamoja. Sasa siku moja bwana Slow akamwita John, wakakutana bwana, na Slow akamwambia tafadhali naomba unipe saa yangu ile nilokupa unihifadhie. John akasema bwana Slow, ngoja nikwambie ukweli, ile saa nilipokonywa bwana, imeshaibiwa. Oya, Slow alimind sana, akamwambia oya, hivi unajua kwamba ile saa ni ya gharama sana, na nilitaka niiuze ili nikalipe madeni yote ninayodaiwa na wahuni, kwa sababu wahuni wataniua mimi kwa sababu ya hiyo saa. Basi John akamwambia wasikiliza, tufanye hivi, mimi nipo tayari kukusindikiza tukaibe vile vifaa vya gharama sana pale shuleni, kule studio, kwenye studio ya chuo, na utaviuza hivyo vitu na utalipa hilo deni unaodaiwa. Lakini mimi nilikuwa sina namna bwana, niliibiwa hiyo saa. Bwana we, ule usiku akafanikiwa na kwenda kuiba bwana. Siku inayofuata sasa Elizabeth akapokea message kutoka kwa bwana John. John akamwambia kwamba samahani Elizabeth, nadhani mimi sikufai, sifai kuwa na wewe. Wewe unafaa kuwa na mtu bora zaidi yangu mimi. Na Elizabeth hakuelewa kabisa kwa nini John amefikia hapo na nini kilichokuwa kinaendelea. Lakini baadaye akaja kugundua kwamba kuna vifaa vimeibiwa chuoni na ni kikundi cha vijana wanafunzi ambao John pamoja na marafiki zake wakawa wamefanikiwa kuingia kupitia juu ya dari la shule na kuweza kuiba vifaa vile pale shuleni. Lakini Elizabeth akaendelea kujiconvince kichwani mwake kwamba hapana, haiwezekani akawa John. John hawezi kuiba bwana. Na akatengeneza hiyo picha kichwani mwake kwamba John ni mtu bora sana, hawezi kufanya ujinga huu. Lakini Elizabeth alipofika nyumbani sasa akakutana na baba yake. Baba yake akaamua kumuonyesha CCTV, na kwenye ile video ilionyesha kabisa John akiwa na marafiki zake wakiiba nyumbani kwa nani? Kwa kina Elizabeth. Lakini baba yake hakutaka kabisa kumripoti polisi John, kwa sababu John alimsaidia mdogo wake na Elizabeth. Sasa ikabidi tu mzee amsamehe bwana, kwa sababu hakutaka kuwaonyesha polisi zile nini CCTV camera. Na Elizabeth akaanza kupiga picha kwa kile kilichotokea na kugundua kwamba John kumbe ni mwizi. Alimuonea huruma sana, lakini pia alikuwa na huzuni mkubwa sana. Akajikuta ameingia kwenye mawazo na stress za maana sana, kwa sababu alimpenda sana John. Ukichanganya na kifo cha mama yake ikawa ni balaa zaidi. Siku kadhaa baadaye tunaona Slow akiwa anapoza poza pale dogo John na akimwambia dogo, kuachana na yule demu sio issue, wewe tulia, bado mademu kibao utapata. Lakini ghafla bwana, muda huo majambazi wakawa wametokea ambao anadaiwa nao bwana Slow, na wakaanza kubishana pale Slow na wale majambazi wake, washikaji zake. Lakini mmoja akatoa bastola, sijui tuseme, akamtandika Slow chini. Slow chali bwana. John akawa amechanganyikiwa sana kwa kile kitukio kilichotokea pale, lakini kwa sababu ya stress alizokuwa nazo baada ya kumpoteza rafiki yake, akaamua atumie ile bastola ya Frank walioiba siku ile marafiki zake na kwenda kuwaua wale jamaa waliomuua nani, rafiki yake. Lakini rafiki yake yule ambaye alikuwa na John pale, wakati John anaamua kwenda kufanya hayo maamuzi, akampigia Elizabeth, akamwambia Elizabeth, umemfanya huyu jamaa awe na stress nyingi sana, lakini na hapa kitendo anachokwenda kukifanya kitamkalisha jela maisha yake yote. Na Elizabeth akajua kabisa kwamba mimi ndiye nitakayeweza kumsaidia John. Ikabidi akimbie kuja kuonana na huyu jamaa, akampakiza kwenye pikipiki, wakawa wanamuwahi John. Sasa Elizabeth akafika pale eneo ambalo John alikuwa ameenda kwa ajili ya kufanya tukio lake bwana, akakuta polisi kibao. Akachanganyikiwa vibaya mno. Lakini bahati nzuri akawa amegundua kwamba John alikuwa anaenda kuwaua wale majambazi, lakini akaamua kubadilisha mawazo yake na kuwapigia simu polisi, na polisi sasa wamewakamata nani? Wale majambazi waliomuua rafiki yake. Sasa polisi wakawa wamemkamata yule jamaa aliyemuua Slow, lakini pia wakawa wamemkamata na John kwa bastola ile aliyokuwa nayo bwana. Tunamuona Elizabeth akachukua ile bodaboda chapu rafiki yangu na kwenda kuzuia gari la polisi. Ilibaki kiduchu agongwe kudadadeki na polisi. Huyu mwanamke huyu mwana, oya mapenzi mwanangu, achana nayo mwanangu. Sasa polisi wakawa wanataka kumuondoa pale, lakini binti akagoma. Basi wakamtia pingu na yeye wakamuingiza huko, akakaa na John huko nyuma kudada. Elizabeth alifurahi sana kuonana na John aliyempenda, na akasema nitakaa polisi na wewe mpaka pale baba yangu atakapokuja kukutoa. Yaani akitaka kunitoa peke yangu nitakataa, lazima tutoe wote mimi na wewe. So sitokubali wewe ubaki huko ndani. Kwa sababu baba yake alikuwa na pesa na ana position kubwa, na akamwambia kwamba nitafanya hivyo ili mimi na wewe tuishi milele. Oya, filamu yetu imeishia hapo. Usisahau kusubscribe. Cheers.